Murume yo. Sikia, I'm the OG. Where? I'm the OG. I'm the OG. I'm the OG. Yeah, I'm the OG. Kwa simu niko na 4G. Kaveve nasonga na Big T. Masula kadhaa mimi ni BOG. Kasmane baita Murume yo. Sema yo.
Money baita murume yo.
Yo.
Money baita murume yo.
One, two. Yo.
Money baita murume yo.
Yo. This is Kisumu. You never know. You never know. Sawa? Security muhimu. Sawa sawa? And because of that, sika madam. Unakaa ni kama hauna nyumba. Nataka by January ukuwe na kanyumba. Usiseme siku contribute. Sawa? Uniite housewarming. Sawa? Usiponiita nikuje ning'oe mawe yangu. Sawa? Jo Kisumu nang'o uru. Jo Kisumu urio nade? Jo Kisumu, do you want me to continue? You want me to continue? Sitaki mseme ati naringa na Kijaluo. Akukundenja alikuwa ananifundisha by the way. Akukundenja amenifundisha kidogo, akaniambia ukifika mahali upate Wajaluo wanaongea na uelewi kitu wanasema, wewe kubali tu, sema tu eh. Wakisema tu sema tu eh. Ukiona ni kitu hauwezi agree nayo sema eh eh. Eh eh. Eh? Eh. Wewe sema hivyo tu sawa. Hata unaweza uliza mtu, wewe by the way ulipata nini KCSE? Eh. Lazima Kijaluo ni international language, si ndio? Lazima. By the way, how low do I look? How low do I look? Is it a fail? Is it a 10? Nimeuliza this Jojo hivyo akaniambia, Jasper, uko sawa. Lakini hiyo kofia, hiyo ndio uache. Nikamwambia kwa nini? Najua unajaribu kukaa kama Raila. Yeah, well, there is only one baba. Unajifanya baba na huna hata mtoto. This Jojo. Talking of A, wasichana wa Kisumu. Yaani unaona msichana anakuja, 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 ni mrembo, yuko tu. Unaona tu ni mrembo lakini hutaki kumsumbua. Si ni mrembo? Ni mrembo kama wasichana wengine. Wacha apite. Yaani utamfuata ukiapologize vitu hujawahi fanya. Madam, I'm sorry about the Kenyan corruption. I'm sorry that we were colonized. You apologize. Ni warembo, si ndio? Ni warembo sana. Talking of beauty, let me tell you, kuna kitu inanisumbua. Wasichana, kama wewe ni mrembo, unajua saa ingine wanaume tunakaanga tunawasumbua, si ndio? Oh, wacha kupaka makeup, napenda wasichana wanakaa natural. But wasichana wanatuambia you don't understand. This is our thing, which is true. Wasichana wakipaka makeup ina enhance beauty, si ndio? Si ni kweli wasichana? Wasichana sema yo. Lakini ukipaka bwana, si upake vizuri. Unapata mtu amepaka yani kutoka juu mpaka chini ni vitu tu za ajabu. Amepaka mpaka imebaki na rolls. Unajua zile rolls za makeup. Anakaa yani unashangaa huyu kwani ametoka kwa kisiagi. Alafu weave amevaa ni kubwa kuliko kichwa yake. Ukimuuliza kitu aseme tu hapana, inaenda hapana. Huku hivi amenyoa akapaka. Anakaa ni kama ako surprise siku mzima. Ako surprise. Kucha ndizo hizo zimerefuka, yeye anafikiri yeye ni Cardi B. Wewe ni Cardi Y. Why are you doing this? Sio msichana kama huyo, alafu akuwe mrefu, alafu avae heels. Sasa wewe ni boyfriend yake, mnatembea na yeye. Uko huko chini. Ukimkasirisha kidogo kufanyia hata hivi unaona ni kama unachukuliwa na mwewe. Hey, wasichana. Wasichana ni urembo, si ndio? Kama unataka kutumia hizi vitu, makeup, cutex, kucha fake, at least jifundishe kutumia, si ndio? Hiyo ndio shida tuko nayo kama wanaume. Wanaume sema yo. Watu wajifunze kupaka nini? Makeup, si ndio? Ingia hata YouTube. Ingia YouTube, angalia tutorials, jipake vizuri. Ndio ukiona kasichana kanapita Adhiambo, Kanakaa poa. Yaani mtoto mukindi mukinde. Mtoto sigindi siginde. Okay, wacha nijaribu kuelezea. Sioni kama mnaelewa. Mtoto ochue mochuere. Mtoto nyadhi mpoi. Asanteni sana Kisumu. Haya, geukia mwenye ako karibu mpatie kamoja. Sasa mpatie tuwili. Ha ha. Hiyo ndio inaitwa kundouble tap. Njuu ni mbili, si ndio? Ushaijua kila mtu anakuanga na kautoto kake. Kila mtu anakuanga na kautoto kake. Hiyo nayo ni constant. Hata huyu mzee ametoka hapa. Anakuanga na kautoto. That is why nataka ugeukie mtu karibu na wewe, mwambie chacha toto. Mwambie mambo. Mwambie mgusagusa huku, mwambie te, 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 te. Yeah. My big brother Kaberia is in custody. He was arrested for stealing the neighbor's miraa. The neighbor is known as Ras Kenyua. Alikuwa anatoka tu mahali alikuwa ametoka, kufika hapo kakakatika. Unajua hakuwa amehesabu kama katafika nyumbani. Akaona aingie kwa shamba ya Kenyua, asune hata kama ni tatu zimfiki. Hiyo ni kurefill tu, ni kama kupitia kwa petrol station una refill ndio ufike nyumbani, si ndio? Kuingia sasa unajua kuna giza, ni usiku. Aoni, anasigusa, anasikia hicho ni kiraa, anasuna. Anagusa, anasikia hicho ni kiraa, anasuna. Anagusa, anasikia hicho ni kinini, anasuna. Kufika mahali akasikia hiki ni kinono. Akaanza kuvuruta, akajua hiki niking'oa hiki kitanifikisha nyumbani, hakuna hata haja hizo zingine. Kumbe alikuwa anavuruta rasta za Ras Kenyua mwenyewe, alikuwa kwa hiyo shamba. Alitolewa hospitali kwanza, sasa ndio aletwe kwa nini? Kwa polisi. It was very serious. Na nilikuwa namwambia aningoje. Tulikuwa tumetoka kuona Wakanda. Nasikia mligongwa, mlilipishwa 900 900. Sisi tuliona ya DJ Afro 2020 20. Mbona mnagongwa? Msikubali kugongwa. Na wangapi wanapenda DJ Afro hapa? DJ, hakuna mtu huwa anakubali anapenda DJ Afro, lakini najua chini ya maji. Chini ya maji sote huwa tunajifungia, tunaiona, alafu tunatoka na sheng bado. Nampenda sana. Let me tell you why. That guy is a wonderful storyteller. Si ndio? Ukimsikiza tu hata venye yeye huanza, alright. Asante sana. Kwanza kuna kasauti, shinda yake ni moja. Akishasema hivyo kuna wakati hii yeye huongezea sasa sauti ya the actual movie. Hiyo tu ndio uharibu. Inaharibu. Juu inaanzanga vizuri kabisa mpaka unaanza kuvuruta popcorns zenye hauna. Imekubamba mpaka umekaa hivi sasa. Alright. Kwanza kuna kale ka asante sana. Basi mpenzi, brother, sister, nyanya, auntie, mtazamaji, tukiwa ni katika harakati za ma-introduction. Geukia mwenzako mwambie Mko na utoto sana nyinyi. But ladies and gentlemen, today I want us to talk about serious matters, serious issues that are actually touching the society. The boy child. The boy child is under siege. I'm not kidding, the boy child is going extinct. Like kitambo tulikuwa na mammoth, tulikuwa na dinosaur, sasa tuko na ndovu, rhino na boy child. Zote ni kuenda zinaenda. They are going. Ladies have taken over everything. I'm not kidding. They have taken over everything. In fact, do you know right now, more ladies are driving their own cars than men in Nairobi alone. Do you know that? I'm not trying to say that a car is the measure of success, lakini mwenye macho haambiwi tazama. Si ndio? In fact, chances are ukiona mwanaume ameendesha gari noma, gari, Ni ya bibi yake. Wanaume tusikaliwe, wanaume hey. Wanaume hey. Let me tell you, this is 2020, si ndio? Tuko 2018, 2020. This is the area, si ndio? Saa hii mambo inaharibika. 20 years from now. 20 years from now, 2040. Aki. Read my lips. Wanaume ndio watakuwa wanaolewa. Unaona venye msichana anakujanga kwako, wewe ndio utakuwa unaenda kwa msichana, sikundanganyi. Unaenda huko utakuwa unaolewa mpaka na harusi. The difference ni msichana ndiye atakuwa anavaa suti, wewe unavaa gown. Mshenzi. So una imagine ile gown imefunuliwa, badala tuone, do you know that is the best part of the wedding? Badala tuone msichana mrembo kama huyu, tunaona smart joker. Madem wata step up. Technology sasa itafika mahali watafanyiwa operation, watakuwa wanapata mimba. Mvulana. Sasa mtu kama mimi niko na mimba. Sasa hata cravings zitakuwa gani? Ati babe, ni kama mtoto anataka mzinga.